Kujuza mengi, lakini kabla ya kuanza rasmi tupate vidokezo.
All systems go. We are ready for the elections and we want to ask Kenyans to get ready.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC yapokea karatasi za kupiga kura za kaunti 41 kutoka Dubai.
Those indisciplined people, they should know that there will be counter action, political action.
Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kwa mara ya kwanza avunja kimya kuhusiana na kipenge tata cha umri wa uwaniaji kiti cha urais.
What my father and brother are doing is very good for everyone. First of all, to promote our country and show that we have a unique culture of caring for animals.
Na tutakujuza zaidi kuhusiana na utangamano wa binadamu na fisi nchini Uhabeshi.
Right now, I believe that Kenya now should be talking about hosting not just the juniors, a major IAAF.
Naam, Afrika Mashariki weekend hii inaanza nchini Kenya na hususan masuala ya siasa na vile vijikaratasi vya kupiga kura ambavyo vilikuwa vinachapishwa na kampuni ya Al Ghurair vimeweza kuwasili katika kaunti ya Nairobi na kuweza kupokelewa. Vijikaratasi hizi basi vinahusisha magavana 41 au serikali za kaunti 41 pamoja na zile ambazo zinashirikisha wabunge na wale ma MCA. Kwa mengi zaidi tupate taarifa hiyo kwa kina.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilipokea karatasi za kupigia kura za kaunti 41 zilizowasili nchini katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta siku ya Jumanne. Karatasi hizo zilizochapishwa na kampuni ya Al Ghurair iliyoko Dubai zilijumuisha zile za magavana, seneta na wawakilishi wa kike. Karatasi za kaunti sita zilizokuwa zimesalia kutokana na kesi za michujo ambazo ni kaunti ya Nyeri iliyoko eneo la kati mwa Kenya, Wajir iliyo kaskazini, Siaya kutoka eneo la Nyanza na mji mkuu Nairobi, pamoja na kaunti ya Mombasa pwani mwa Kenya ziliwasili siku ya Alhamisi. Shughuli ya kuchapisha kura iling'oa nanga tarehe 23 mwezi Juni licha ya taharuki iliyozingira utoaji wa zabuni ya uchapishaji.
We have received 243 pallets representing 41 counties for gubernatorial seats.
Karatasi zilizosalia zinatarajiwa kuwasili nchini kila baada ya siku mbili na kuhifadhiwa katika bohari la IEBC chini ya ulinzi mkali zikisubiri kusambazwa katika vituo vya upigaji kura.
For Nyeri in particular, is because we had a dispute. And that dispute, as we said, if you have disputes or nomination, it affects our operations.
Karatasi za mwisho kuwasili zitakuwa za wawakilishi wa wadi. Haya yamejiri huku juma hili siasa za Kenya zikishuhudia msimamo wa muungano wa upinzani wa NASA kutaka uchaguzi mkuu uahirishwe kwa kudai kuwa IEBC haijaweka mikakati mbadala ya kupiga kura. Na Alhamisi ikawa afueni kwa tume ya uchaguzi baada ya mahakama ya rufaa kuamua kuwa kampuni ya Al Ghurair inaweza kuendelea kuchapisha karatasi za urais. Utata ulikuwa umezuka pale kesi ilipowasilishwa kusitisha uchapishaji huo kwa madai kuwa maoni ya umma hayakutiliwa maanani.
As a general principle, public participation is a mandatory requirement in all procurements by a public entity. We find that there are exceptions to public participation in the procurement process, and one such exception relates to direct procurement.
Huku zikiwa zimesalia siku 15 uchaguzi mkuu ufanyike Kenya, tume ya uchaguzi imesisitiza kuwa iko tayari kuandaa uchaguzi huru na wa haki.
All systems go. We are ready for the elections and we want to ask Kenyans to get ready to exercise their right to vote and to choose the leaders that they want.
George Maringa, Afrika Mashariki, KTN News.
Na baada ya taarifa hiyo ambayo inahusiana na masuala ya siasa nchini Kenya, basi tuelekee nchini Rwanda na hususan masuala ya kampeni ambayo zimepamba moto. Rais wa taifa hilo ameendeleza kampeni zake pamoja na viongozi wengine ambao wanapania basi kuweza kuwa rais wa taifa hilo. Hebu sasa tupate mengi kutoka Rwanda.
Shangwe na vigelegele, mabango yaliyo na alama za chama cha tawala cha Patriotic Front zilipamba moto sehemu za Ruhanga, ngome yake Rais Kagame.
Rais Paul Kagame alipata afueni katika azma yake ya kuwania muhula wa tatu kupitia kura ya maamuzi, ambapo Warwanda walimuidhinisha kuwania kura ya urais wa mwaka 2017 na hata kuliongoza taifa hilo hadi mwaka 2034. Huku zikisalia siku chache kabla ya uchaguzi, Kagame anategemea ufufuaji wa uchumi na amani kama nguzo za matunda ya serikali yake.
Turimo hari aho tugeze
Tunasonga mbele tena kwa mwendo wa kasi sana. Ni jukumu lenu kuzidisha bidii.
bayikuba kenshi,
Hiyo ndiyo ndoto yangu.
icyo cyifuzo.
Kagame atashindana na Frank Habineza ambaye ametoa ahadi ya kukuza kilimo na kuongeza mishahara ya maafisa wa usalama pamoja na kukomesha dhulma za kisiasa. Philippe Mpayimana ambaye ni mgombea huru pia katika kinyang'anyiro hicho.
Barandika bakavuga ngo
Waandishi wa habari wanaandika kuwa uchaguzi wa Rwanda si wa manufaa sababu mshindi amebainika. Nami najivunia sababu mshindi amejulikana.
ariko jye rwose biranshimishije kuba tuzi ikizayavamo.
Tunasonga mbele na tena kwa mwendo wa kasi sana. Ni jukumu letu kuzidisha bidii, hiyo ndiyo ndoto yangu.
Licha ya kuwa taifa dogo, Rwanda limewavutia wawekezaji kutoka ughaibuni kufuatia hali nzuri ya uchumi, jambo ambalo limempa Rais Kagame sifa kedekede. Lakini wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wamemshutumu Rais Kagame kwa ukiukaji wa haki za Warwanda, hasa wapinzani wake. Baadhi yao yameshikilia kuwa serikali ya Kagame imehusika pakubwa na dhuluma za kisiasa kwa wapinzani wake na hata kuweka vizingiti kwa vyombo vya habari.
So you see, when you call someone a dictator, it's a very subjective thing. How do you define a dictator? Is there citizen participation in decision-making in Rwanda? Yes, there is. Is there a community assessment of leaders? Yes, there is. Do we have independent judiciary? Do we have a parliament? Do we have institutions that work? Yes, there is. So when you say someone's a dictator, unless you set up your own definition of a dictator, it's no here, no there, like they would say in law. People usually do that for disparaging purposes. It makes no sense.
Aidha, makundi hayo yameshikilia kuwa serikali na chama cha RPF imekuwa katika mstari wa mbele kuwatesa wanaopinga serikali. Wanahusisha taswira hii na hali duni ya kidemokrasia ambapo kuna chama kimoja tu cha upinzani. Jafeth Ogila, Afrika Mashariki.
Huko Uganda ni kwamba serikali ya Denmark imeweza kujitolea kuweza kutoa baadhi ya taarifa au maelezo ambayo yataenda kusaidia katika uchunguzi wa baadhi za kesi za jinai na hususan baadhi ya maelezo ambayo huenda yakawa muhimu kwa wale ambao ni washahidi. Kwa mengi zaidi, Rekol Muigai na maelezo.
Session, l'audience de la Cour
Mahakama ya rufaa katika mahakama ya kimataifa kuhusu makosa ya jinai ICC imeagiza kitengo cha hukumu katika mahakama hiyo kutathmini upya iwapo rais wa zamani wa taifa la Ivory Coast Laurent Gbagbo atazuiliwa mahakamani hadi kesi yake itakapokamilika.
I will refer to this decision as an impugned decision. In a moment, I shall summarize I will refer to this decision as an impugned decision. In a moment, I shall summarize the public version. Circumstances had not changed to such an extent as to warrant Mr. Gbagbo's release. I will refer to this decision as an impugned decision.
Gbagbo anashtakiwa kwa kuhusika katika vita vilivyokithiri katika taifa la Ivory Coast kwa miezi 4 na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 3,000 na mamilioni wengine kuhamishwa.
In a moment, I shall summarize the public.
Vita hivyo vilizuka baada ya Gbagbo kukataa matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2010.
Nine session, l'audience de la Cour pénale internationale est ouverte.
Huku hayo yakijiri, mahakama ya ICC imeshirikiana na ubalozi wa Kideni huko Kampala kuzindua mradi utakaohakikisha kuwa Waganda wataweza kufuata kesi dhidi ya kamanda wa Lord Resistance Army Dominic Ongwen anayeaminika kuongoza vita vikali kaskazini mwa Uganda na kukiuka haki za kibinadamu.
Victims of the attack were disinterred. There was no discrimination.
Mradi huo unaofikia kiwango cha euro 210 utaendeshwa kwa mwaka mmoja, huku vituo 23 vya uchunguzi vikianzishwa katika maeneo tofauti na waathiriwa wa vita hivyo. Ongwen amefunguliwa mashtaka 70 ya uhalifu dhidi ya binadamu, vikiwemo makosa ya kijinsia vilivyotekelezwa na maafisa wake katika jeshi lake la Lord Resistance. Raquel Muigai, KTN News, Afrika Mashariki.
Tukisalia nchini Uganda ni kwamba kiongozi wa taifa hilo Yoweri Museveni ameweza kukana vikali madai kuhusiana kwamba huenda apo na njama ya kuweza kuongeza umri ambao kwa rais yote anapaswa kuhudumu katika taifa hilo. Kwa mengi zaidi, Mary Kilobi ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Hii ni mara ya kwanza kwa Rais Yoweri Kaguta Museveni kuzungumzia kipengee tata cha umri wa uwaniaji wa urais. Rais Museveni, ambaye amejiepusha kuzungumzia suala hili mara kwa mara katika mikutano ya umma, amesema kwamba hataki kujihusisha na mjadala huu kwa sasa.
I have been hearing a lot about that. I hear, but I have not bothered to follow because I'm busy with my programs. And we have not even, I have not even had time to listen to what they are saying, because we are busy, because they are diverting us. We are busy and we are maintaining our stand. When we are ready to answer them, they will not like it. When the time for answering comes.
Kauli za Rais Museveni zimezindua mjadala mkali bungeni na hata kwa umma, ingawa serikali haijawasilisha mswada huo bungeni kwa ajili ya marekebisho. Museveni anasema kwamba mjadala huu unashinikizwa na wachache walio na nia ya kutatiza usalama wa taifa.
It must be because of the provocations by the indisciplined group who have been all over the place, the media, the what, provoking people. So those indisciplined people, they should know that there will be counter-action, political action, because if you play games, the other side will react.
Rais Museveni alishinikiza kuondolewa kwa vikwazo vya umri wa uwaniaji wa urais mwaka 2005 katika maandalizi ya uchaguzi mkuu ambao ulifanywa mwaka 2006. Hata hivyo, Rais Museveni haruhusiwi kuwania urais mwaka 2021 kwani atakuwa mwenye umri wa miaka 76. Kwingineko, waziri wa uwekezaji Evelyn Anite amemlaumu mwana FDC Ingrid Turinawe kwa kutishia maisha yake kuhusiana na mjadala huu wa umri wa waniaji wa urais.
Why should I report when I know the person who is threatening me cannot do anything to me?
Personally, they've threatened my family. They said they're going to kill me. And I've told them it's okay, I will die today, they will also die tomorrow.
Waziri Anite aliyeongoza wengine kushinikiza muhula wa tano wa uongozi wa Rais Museveni mwaka 2014 alisema kwamba hapana haja ya kutoa taarifa za tishio kwa maisha yake kwa polisi. Mary Kilobi, makala ya Afrika Mashariki, KTN News.
Katika mataifa ya milki za Kiarabu kumekuwepo na utata wa kidiplomasia, mtazamaji, na katika mwezi wa pili kwa sasa bado utata huo unaendelea, huku ndege ambazo zilikuwa zinaelekea katika taifa la Qatar zikiathirika pakubwa. Kwa mengi zaidi, Willy Lusige na maelezo.
Baada ya baadhi ya mataifa ya Ghuba pamoja na Misri kukata uhusiano wao wa kidiplomasia na Qatar, sasa taifa hilo linadai Umoja wa Milki za Kiarabu ulihusika na udukuzi wa shirika lake rasmi la habari pamoja na mitandao jamii mwezi Mei. Dhamira kuu ikiwa ni kuchapisha kauli zisizo sahihi mtandaoni zikisifu makundi ya wanamgambo ya Iran na lile la Hezbollah linalopatikana Lebanon.
It's not necessary to find 100% solution, total solution, and come join 100% like before. But it is very important to keep the connections. There is a new shape building for the relationship. And everybody will try to compromise, will try to find out a new way to cooperate with each other.
I think this is a crisis, and there's a lot of rumors and a lot of false news and stories, and this is going to die out. It's not true.
Pia Umoja wa Milki za Kiarabu umepinga ripoti inayodai kuwa umoja huo uliandikia shirika la soka duniani FIFA barua kutaka Qatar kuondolewa haki ya kuandaa kombe la dunia mwaka 2022.
Problems via communication and dialogue, not resolving into anything harsh. For example, a military action.
Taifa la Marekani kupitia katibu wake Rex Tillerson katika mahojiano amesema juhudi zake katika kupatanisha mataifa hayo huenda ikazaa matunda, ila akaonya kuwa suluhu inaweza ikachukua muda.
The agreement in which we both have signed on behalf of our governments represents weeks of intensive discussions between experts and reinvigorates the spirit of the Riyadh summit. The memorandum lays out a series of steps the two countries will take over the coming months and years to interrupt and disable terror financing flows and intensify Counterterrorism activities globally. The agreement includes milestones to ensure both countries are accountable to their commitments. Together, the United States and Qatar will do more to track down funding sources, will do more to collaborate and share information, and will do more to keep the region and our homeland safe.
Mgogoro huu umepelekea taifa la Qatar lenye jumla ya watu milioni 2.7 kupata pigo, hasa kwa kuwa linategemea bidhaa kutoka mataifa jirani, huku bidhaa zikikosekana katika maduka ya jumla, safari za ndege zikisitishwa pamoja na kudorora kwa uchumi. Mataifa sita ya Kiarabu yakiwemo Saudi Arabia, Misri, Bahrain, Umoja wa Milki za Kiarabu na Yemen yamekata uhusiano wao wa kidiplomasia na Qatar, yakilaumu taifa hilo kwa kuvuruga udhabiti katika eneo hilo. Nchi hizo zimeilaumu Qatar kwa kuunga mkono makundi ya kigaidi likiwemo kundi la Islamic State almaarufu ISIS. Baadhi ya masharti kwa Qatar ni kufungwa kwa kituo cha runinga cha Al Jazeera, kukata uhusiano wake wa kidiplomasia na taifa la Uajemi. Willy Lusige, KTN News, Afrika Mashariki.
Na mtazamaji, rasilimali katika taifa lolote ni muhimu sana, hasa katika uchumi wa taifa moja au lingine, na kupatikana kwa mafuta katika taifa la Rwanda basi kumeweza kuzua msisimko, kama anavyoarifu mwanahabari Cecily Wakesho kwenye taarifa ifuatayo.
Nicholas Hitimana ameamua kubadilisha sura ya ukulima. Lengo lake ni kuwawezesha wakulima wenzake kugeukia ukulima wa biashara kutoka ule wa kijungumeko. Ameanzisha ukulima wa mimea muhimu inayozalisha mafuta ambayo kipato chake ni kikubwa ikilinganishwa na kile kinachotokana na kahawa au hata chai.
C'est un pays qui ne touche pas sur l'océan.
We know that this is a landlocked country, so to have a high-value crop is useful because we can still put 100 kilos or 50 kilos on a plane to South Africa or the United States, and it's worth it.
Alors, avoir une valeur parce qu'on peut même mettre 100 kilos, 50 kilos sur l'avion pour l'Afrique du Sud ou aux États-Unis, ça vaut le coup.
Kampuni hii ya Hitimana imenawiri na sasa inaajiri takriban watu 100 wakiwemo wataalamu wa mitambo sawa na wakulima walio na ujuzi wa kulimia kila mmea ulioko shambani. Malighafi huwekwa kwenye mashine hii ya chuma kabla ya kugeuzwa kuwa mafuta. Kila mashine ina uwezo wa kutoa mafuta ya takriban $200 fedha za Rwanda.
200 kilos et la distillation, ça prend à peu près 4 heures.
We distill about 200 kilos, and the distillation takes about 4 hours.
C'est ça, et on sait qu'après 4 heures, il n'y a plus d'huile dans la biomasse que vous voyez là.
And we know that after 4 hours there are no more oils in the biomass that you see here. That's what you see there, and now we have 600 milliliters, which we distilled.
D'ailleurs, ce que vous voyez là, c'est ce qu'on a. C'est de là où on a tiré seulement les 600 millilitres.
Kila mwaka kampuni hii huzalisha takriban tani moja ya mafuta. Lita moja ya mafuta haya kwa mfano hutokana na kati ya kilo 600 hadi 1000 ya malighafi za mti aina ya geranium. Mjini Kigali, kiwanda hiki cha ubora wa bidhaa cha Rwanda ndicho hutumika kuzikagua bidhaa zote kabla ya kuzisafirisha kwa matumizi.
We cannot compete in quantity, but we can compete in quality. So even for us, we think that with the good quality, you can even get good money, like for those who are producing in a big quantity, but not meeting the standard.
Ukulima unapoendelea kuajiri takriban robo nne ya idadi ya watu nchini Rwanda, kwa Hitimana ukulima umekuwa njia bora kabisa ya kukuza uchumi wa taifa la Rwanda. Cecily Wakesho, KTN News, Afrika Mashariki.
Na mtazamaji, unapofikiria kwamba fisi ni mnyama ambaye wengi huwa wanamuogopa sana, lakini katika taifa la Ethiopia ni kwamba wapo baadhi ya wakazi katika taifa hilo ambao wao hupenda sana kuwalisha fisi hawa licha ya hatari zake.
Umati huu wa watu kutoka maeneo tofauti ulimwenguni umeduaa ukisimama kujionea kwa macho yao mapenzi ya binadamu na fisi ambayo ni nadra kama jua la usiku. Tazama mashababi hawa walivyochangamka wakicheza bila kiwewe na hayawani hawa ambao wengi hawathubutu kuwakaribia. Mjini Harar, utangamano wa binadamu na fisi si jambo la kushangaza, labda kutokana na kuvutia watalii wengi wakiwa kitega uchumi eneo hili. Familia hii ya mzee marehemu Yusuf Mumesalih kutoka Uhabeshi ikitweka jukumu la kuangalia maslahi ya fisi. Wengine wakipiga picha wasiamini ozi zao, kwani ni familia kamili ambayo wanawe mzee Yusuf kwa miaka mingi sasa wamedumisha mahaba na ndugu zao fisi.
Wamekuwa pamoja tangu utotoni wao.
Obboleessi kiyyaa fi abbaan kiyya hojjetan kun waa cufaafuu gaariidha.
What my father and brother are doing is very good for everyone. First of all, to promote our country and show that we have a unique culture of caring for animals.
Biyyaafis namaafis jechuudha gaariidha jechuudha. Tokkoffaan biyya keenya
I don't know any country that has tamed hyenas and live with them.
lammaffaan biyyi keenya akka biyya biraa irraa akka harkaatu godhaa jechuudha.
But we live with hyenas. I lived with hyenas since I was born.
Amma biyya biraa yoo dhaqxe waraabessaa
My father sometimes favored them more than us.
jechuudha.
That is why hyenas have a big role in our family.
Waraabessaa wajjin jiru jechuudha. Nuti ammoo waraabessa jiruu ka'ee galle waraabessaa wajjin.
Dhaalmaya kana abbaa kiyya irraa hin dhaale jechuudha.
I inherited this from my father, who was doing this for 40 years.
Isa kan barsiisaa ture.
I grew up and live with them just like family members.
Amata 40.
I don't have any fear of them.
Akkuma obboleeyyanitti wajji jiraadha jechuudha. Akkasumatti wajji guddadhe. Ilaa
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, kwani kila fisi hapa anajulikana kwa jina lake kutokana na ahlaki yake. Pindi Abbas anapowaandalia mankuli, yeye huwaita kila fisi kwa jina lake. Kunaye anayefahamika kama Dabaso, huyu jina lake ni kutokana na manyoya mengi. Tukandili mwenye tabia ya uzembe na Kala ambaye ni mwembamba. Kama ulidhani kachezewa ngware kujionea vituko hivi, basi tazama binti huyu anavyowalisha fisi domo kwa domo. Wakazi wa eneo hili wamewazoea fisi hawa ambao huishi katika jangwa jirani ya mji. Mara kwa mara watu wa Harar na fisi hupishana njiani, ada ya wanyama hawa ikiwa kuzurura na kuchakura chakura mjini kutafuta chakula. Hofu kubwa ya wakazi hapa ni hayawani hawa kupoteza makao yao.
haalaan na yaaddeessaa jira. Maaliif?
I'm extremely worried about the expansion of the city because it's beyond my control.
Ani humna hin qabu karaa haalaan na yaaddeessaa jira garuu mootummaan tokko ta'ee kanaa wajjin
I wish the government stops the deforestation and the expansion of new towns.
tokko ta'ee kanaa wajjin
The hyenas are running away and disappearing because they have no habitat.
bosona ciraa jiran ganda taa'aa jira. Waraabessi baqachaa jira gizee.
Fisi hawa wanaenziwa kulingana na imani na tamaduni za Wahabeshi. Mara kwa mara wao huandaliwa kafara yao spesheli kwenye milima mitukufu ya Hakim ambayo ni makaburi ya wazee wengi wa kidini. Kulingana na imani za watu wa Harar, fisi wanapokataa kafara hizo huenda nchi ikakumbwa na matatizo. Bakari Mwanaidi, Afrika Mashariki.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo basi ndipo tunafunga sehemu ya kwanza ya kipindi Afrika Mashariki, ambapo tumeweza kukujuza mengi kuhusiana na yale ambayo yamejiri katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Nachukua mapumziko mafupi, yapo mengi tu ambayo nimeweza kukuandalia katika sehemu ya pili ya kipindi Afrika Mashariki. Usiondoke.
This is KTN News.